Leo ni siku nyingine, nimepata fursa ya kuzungumza maneno machache, na kilichonifanya nizungumze au kinachonifanya nizungumze leo, niliamka nikatafakari namna gani naweza kupata maoni kutoka kwa wadau, nijue wana mawazo gani, wana ushauri upi, nini kifanyike, nini kisifanyike. Nafarijika kwanza kwa wale wote walionipa ushirikiano wa kuzungumza yaliyokuwa ndani ya kifua chao, nikaweza kuyaelewa. Lakini nikasema hapana, takriban kuanzia saa 2:30 hadi saa 6 nilikuwa najaribu kuwapigia simu watu tofauti tofauti katika mkoa wa Mwanza, Mbeya na Songea, Kahama, Tabora. Nimejaribu kuwasiliana takriban na watu 150, lakini nimegundua mambo matatu muhimu, nikaona ni vyema niyazungumze. Jambo la kwanza, kuna tatizo kubwa sana la uelewa, na hii tumekuwa tukizungumza kila wakati, bado inaonekana ni tatizo kubwa sana. Naamini tuna kila sababu za maksudi za kuchukua hatua stahiki za kutoa elimu ya kutosha ili tuweze kueleweka na watu waweze kunufaika. Hili ni kitu cha kwanza baada ya kukiona. Swali langu kwa wagonjwa yalikuwa maswali mawili tu. Baada ya kusalimiana, tunamuuliza kama aliwahi kutumia dawa ya 4A9, kama ni mwathirika, na kama alitumia alipata mafanikio gani au alipata changamoto gani, na faida ipi aliyoipata. Hili lilikuwa ni swali la kwanza. Lakini swali la pili ambalo tuliuliza baada ya kujibiwa, umetutumia vipimo kwa muda gani? 90% vipimo vimekuwa ni vidogo mno, havikuweza kutumwa. Na hapa ndio kuna mushkeli ambapo nimeona nizungumze kidogo. Tulisema kuna kuangalia huyu mtu ni positive, kuna kuangalia kiwango cha kinga, kuna kuangalia kiwango cha mzigo uliokuwa ndani ya damu kwa maana viral load machine, ili kuweza kujua ana virusi kiasi gani. Bahati mbaya au nzuri, siku hizi hawaangalii CD4, wanaangalia kiwango cha virusi, lakini inachukua muda mrefu sana. Inaweza kuchukua miezi 6, inaweza kuchukua mwaka. Kwa hiyo mwaka mzima unaweza usijue ndani ya damu yako kuna virusi kiasi gani. Wewe unatumia dawa na unakwenda clinic kama ulivyopangiwa, lakini utaambiwa tu unaendelea vizuri au utabadilishiwa dawa kutokana na maelezo utakayowaeleza wale madaktari au wahudumu wanaokuhudumia. Sisi tukasema hapana, ili kuwakomboa wenzetu, kuwasaidia wenzetu, tuone nini cha kufanya. Tukaenda nje ya box kufikiri ni njia gani inayoweza kuleta tija, mtu akaupoteza ule mstari unaomtambulisha kuwa yeye ni positive. Lengo la kufanya hivyo ni kutaka kuleta faraja na kuleta njia ya mkato katika watu hawa ambao wanatumia dawa za maarufu kuongeza siku, waliobahatika kugundulika wana virusi vinavyoleta ukimwi kwa mujibu wa lugha iliyozoeleka katika mazingira ambayo yanafahamika katika nchi nyingi za Afrika, sio Tanzania peke yake. Lakini hata hivyo tumekuwa tukipata mrejesho mdogo sana. Kwa hiyo hili ni tatizo la uelewa. Hili jambo la kwanza ambalo nimeliona. Kwa hiyo mgonjwa anaweza akawa anakata tamaa au anataka kukata tamaa au haelewi cha kufanya na haulizi na haelezi amefikia wapi na haelezi changamoto zake ni zipi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kunijalia kupata wazo hilo la kuuliza changamoto kwa watu wanaotumia dawa ya 4A9. Na hili tulikuwa tumelifanya mkoa wa Morogoro kwa kuzunguruka katika mkoa huo katika wilaya 4, Zaidi ya kila kijiji tulipita na kamera kuuliza changamoto na tulipata mafanikio makubwa, na mafanikio hayo tuliyapeleka kwenye wizara husika ili kuweza kuona namna gani tumefanikiwa kwa kile tulichokuwa tunafanya. Nikaona hapana, hebu nirudie kwa njia ya simu kwa watu ambao wananitafuta kupitia katika mitandao ya kijamii. Kwa jambo la kwanza nimegundua tuna tatizo kubwa sana la uelewa na inatulazimu kuendeleza kutanua wigo la darasa au kuelimisha ili mtu ajue anachotakiwa kufanya ni nini. Hili jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, dada yangu mmoja kutoka Mwanza aliniona kupitia mitandao ya kijamii, naye alikuwa akisumbuliwa na matatizo yetu haya, na alikuwa anatumia dawa fulani ambazo nafikiri ni maarufu kwa Tanzania na hata wasiokuwa Tanzania, unatakiwa umeze kila siku kidonge kimoja. Dada huyu amekuwa na changamoto nyingi sana, kikohoo na kadhalika. Bahati nzuri yeye ananiona, mimi simuoni, ananiona kutumia mitandao, akaniomba nimsaidie. Nikamsaidia na akawahi kunitumia vipimo ambavyo vinaonesha kabisa mafanikio makubwa. Leo nikamkumbuka, nikampigia simu. Nafikiri atapata audio huu atathibitisha haya ambayo ninayoyazungumza. Alisema, TR Msigwa, changamoto sipati isipokuwa vile vitu vinaniota katika mwili vimezidi kuwa vingi. Nikamuuliza maswali mawili ambayo ningependa kuyasema. Swali la kwanza, ni tija gani ulioipata wakati unatumia dawa yetu ya 4A9? Akasema nashukuru nimepata kidogo mafanikio, lakini kinachonishangaza ni kwa nini hii hali ya vidoadoa katika mwili havipungui. Nikamuuliza, unakula dawa fulani ambazo zinajulikana hospitali zinatolewa? Akaniambia nakula. Nikamwambia, vipi unalaumu kitu ambacho unachojua kinachokudhuru ni nini? Hiyo ni ni infection ya dawa ambazo unatumia kila siku. Kila siku unakula kidonge kimoja, infection yake ndio hiyo. Na ikishafikia hapo muda si mrefu ngozi itakwenda kupata kansa ya ngozi. Kwa hii si tatizo la dawa ambazo sisi tunatumia. Na bahati nzuri akakiri akasema, TR Msigwa, hili nilikuwa nalo kabla sijakutafuta na hivi nimekutafuta, niko nalo na nimetumia dawa yako, niko nalo. Nikamwambia hili ni tatizo. Kwa hiyo hapa ningeshauri kitu kimoja. Ni ngumu sana kwa Watanzania kwa sababu hatupendi kusoma, sisi tunapenda kuambiwa na kufata. Hatupendi sana kusoma kitu tukakijua. Sisi tunapenda kuambiwa na tunaamini tulichokiambiwa na tunakifanyia kazi. Asilimia Watanzania wengi sana, nafikiri sio Watanzania tu, hata hizi nchi zingine za Afrika ili jambo wanalo. Ile dawa unaotumia, jaribu kuisoma uone madhara yake katika mwili wa mwanadamu ni yapi, na uone ukitumia kwa muda gani utapata mafanikio yapi. Lakini kwa sababu ni wavivu wa kusoma na hatuna taaluma hiyo, sisi tukiambiwa tukatumie dawa fulani tunakwenda kutumia. Na bahati mbaya wasomi tuliokuwa nao ni kama mfano wa dalali tu. Anaweza akashauri tumia dawa fulani, lakini hana uwezo wa kutatua tatizo linalomkabili au linaloikabili taifa lake kwa kutumia taaluma yake. Yeye atakwambia tu tumia dawa kutoka Uingereza, tumia dawa kutoka Marekani. Na sasa hivi kwa mfano tunachukua mfano, tuna wimbi la chanjo, atakwambia tu tumia chanjo ambayo ni salama, imethibitishwa kisayansi, kwa maelezo ya ile chanjo na nini, atakwambia iko vizuri tu. Lakini leo nilikuwa nafuatilia Kenya, watu 80 na kitu wakina dada waliopata chanjo ile, taratibu zao za mwezi au mshahara wao wa mwezi umeanza kuvurugika, haujulikani halisi ni nini. Lakini ni kwa sababu Waafrika sijui tuna kitu gani kichwani, tuna matatizo sana wa Afrika. Kitu chochote bora kinachotoka kwa Mwafrika mwenzake hawezi akaikubali, hawezi kuthamini, atakimbia kuthamini kitu ambacho kilitengenezwa na mtu hamjui, kwa sababu ni mzungu, atakithamini na atakiona ni bora atumie na ndugu zake watumie, pasipo Kupata muda wa kutosha wa kuchunguza kitu kile. Na hapa binafsi ndio namkumbuka John Pombe Magufuli kwa msimamo wake na heshima yake. Heshima ya mtu inapatikana kutokana na msimamo wa mtu. Aliamua kabisa, mradi hatuna taaluma hiyo, tutumie taaluma yetu kujifukiza limao, kitunguu saumu na kadhalika, na ilisaidia kuondoa hofu na kadhalika, kuondoa hofu na mambo mengine yakaenda vizuri. Sasa huo ni mfano tu, turudi katika dada yangu ya Mwanza. Kwa hiyo nikamwambia kinachokudhuru ni dawa unazotumia, lakini kwa sababu hajui na hana jinsi, nikaniambia kaka, nifanye nini? Sina la kufanya. Kwa hiyo anapata madhara, anaweza akaweka alama kuuliza kwenye 4A9, kumbe kinachomdhuru kinajulikana. Na hapa ndo kuna tofauti ya dawa yetu na dawa zingine. Sisi dawa yetu haina chemical aina yoyote ile na haina nguvu aina yoyote ile, kwa maana ya kudhuru mwili au ina nguvu kubwa katika mwili mtu akitumia. Hapana, ni dawa baridi, haina sumu kuvu na haina sumu yoyote ile. Kwa maana hiyo, katika mwili wa mwanadamu iko huru, kwa maana haileti madhara aina yoyote ile. Kwa hilo ni jambo ambalo nimeliona, lakini tatizo kubwa ni taaluma. Uelewa wa ndugu zetu wengi wanaotumia dawa barani Afrika hawana uwezo wa kuchunguza tatizo linalomkabili na kuweza kulijua, ili anapokwenda kwa daktari au anapokwenda kutumia dawa awe anajua anachotumia ni kitu gani na kina faida gani na kitamsaidia vipi katika safari yake ya maisha, katika kutafuta ufumbuzi wa tatizo linalomkabili. Hii ni kitu ambayo nimeiona katika harakati zangu za kuuliza changamoto iko wapi, katika namna gani tunatatua matatizo yanayowakabili, namna gani tunaleta ufumbuzi kwenye jamii yetu hasa ya Kiafrika, kwa sababu TR Msigwa anaonekana sehemu nyingi katika hizi nchi za Afrika na watu wengi wananiomba ushauri na msaada. Nimegundua hilo. Kwa hiyo swali la pili ni hatuna taaluma, hatuna uelewa wa kuchunguza tunachotumia kina faida gani katika mwili na kina madhara gani katika mwili. Hili ni jambo la pili nimeligundua baada ya kuchukua simu na kumpigia kila mtu ambaye alinitaka ushauri kuhusu tatizo la virusi vinavyoleta ukimwi. Hili ni nukta ya pili ambayo nimeiona katika utafiti wangu niliochukua takriban masaa 6 kwa kuongea na wagonjwa takriban 150 kutokana na matatizo yanayowakabili katika safari ya afya. Niseme nukta nyingine muhimu. Kama unatafuta ufumbuzi kwa TR Msigwa kuhusu virusi vinavyoleta ukimwi, kama huna uwezo wa kufuatilia vipimo, ninakushauri ni vyema uendelee kutumia dawa za kisayansi ambazo unakula mwaka mzima bila kupimwa au unakula miezi 6 bila kupimwa kuliko kutumia dawa au ushauri kutoka kwa TR Msigwa. TR Msigwa anataka kufahamu kila baada ya wiki maendeleo yako yakoje katika upande wa mwili, katika upande wa vipimo, na ili tuweze kujua na kuondoa lawama zisizokuwa na tija yoyote katika kutafuta ufumbuzi katika tatizo linalotukabili, aidha katika tatizo linalotukabili baina ya mimi na wewe, kwa sababu wewe umenitafuta kunitaka ushauri juu ya jambo hilo ambalo linakusumbua. Kwa hiyo ni lazima tuone kama kweli ni positive, ni positive iliyokuwa strong au ni positive ambayo sio strong. Niongee lugha ambayo itafahamika, ni mstari umekoza au ni mstari haukukoza au ni mstari uko nasari, kwa maana ndio unaanza. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu ambalo tunatakiwa kulifuatilia baina ya mimi na wewe kama tunahitaji dhamira ya kufikia katika lengo ambalo tunalokusudia. Kwa hiyo natuma audio hii au video hii kwenye namba tofauti tofauti, namba za wagonjwa, soko za wagonjwa, lakini dhamira ni kuuliza changamoto zinazokukabili, lugha yetu, huduma yetu, ushauri tunaokupa, wapi pana ukakasi, wapi turekebishe, ili tuweze kufikia katika lengo ambalo tunalokusudia.
Ukifanya hivyo utakuwa umetusaidia, lakini vile vile utakuwa tumekusaidia na wewe kuona njia sahihi ya kupita ni ipi na njia ipi siyo sahihi katika kufikia katika malengo ambayo tunakusudia. Kwa hiyo nitatuma audio hii au video hii kwenye namba zangu za WhatsApp, lakini kwenye Facebook na kwenye mitandao mingine ya kijamii ili kuweza kuona namna gani ujumbe huu unakufikia na baada ya kufikia nini cha kufanya. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nimeliona nilizungumze ili tuweze kushauriana na tuweze kuelekezana. Nukta ya mwisho ambayo nimeulizwa vile vile na mtu mmoja nafikiri kutoka Mbeya, ananiambia TR Msigwa, kuna watu wanatumia asali, kuna watu na washauri watumie limao, kuna watu na washauri watumie vitu tofauti tofauti, na leo umetoa njia moja ya kufanya. Kwanza ni kushukuru kwa kunifuatilia, na sio wewe peke yako unanifuatilia, ni wengi sana wananifuatilia katika mitandao ya kijamii, katika clip unazotuma. Kwanza ni kuhakikishie mimi niko makini sana, na kila ninachofanya nina ushahidi zaidi ya 100% kutokana na umakini na uzoefu wangu kwa kazi ninayoifanya. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kwa nini tunasema leo tumia chungwa au tumia ndimu au tumia limao au tumia ukwaju au tumia kitu fulani? Natoa mfano. Tunatoa haya maelezo kwa sababu moja tu. Grupu za damu ziko tofauti. Na huyu anaweza akawa ni grupu O, lakini ukichukua damu ya grupu O ukamweka kwa mtu wa grupu O vile vile inaweza ikamsaidia na isimsaidie. Kwa hiyo mazingira ya mwanadamu yako tofauti. Kwa hiyo tunavyoona kipimo, unavyopima kipimo, una rekodi kile kipimo unanitumia, kinatupa, kwa uzoefu wangu naweza nikakushauri utumie matunda gani ili lile wingu linalotembea pale liweze kuondoka na hatimaye uweze kufikia mafanikio ambayo unakusudia. Lazima utambue kitu kimoja. Sasa hivi tunakwenda mwaka wa 40 sasa tokea tupate virus unaita ukimwi. Si Marekani wala si Tanzania wala si Zambia wala Rwanda aliyoweza kutengeneza dawa ikaweza kupunguza ule mstari angalau kurudi kwenye nasari, acha kuondoka. Mimi nilitoa mfano na rafiki yangu mmoja anaishi Uingereza. Dawa zinazotumika Uingereza na dawa zinazotumika Tanzania ni tofauti, lakini zote ni ARV. Na rafiki yangu mmoja ananunua kidonge kimoja kwa siku 20,000, anakula kidonge kimoja kwa siku 20,000. Lakini tuchukue dada yangu ambaye yeye ananipa mimi mrejesho wa vipimo, ambaye ukimtizama huwezi kudhani kama ana hilo tatizo, na hatuwezi kutaja jina wala nini. Uingereza na marafiki wengi na dada wengi sana katika taifa la Uingereza. Ukitizama katumia ARV hizo ambazo ni bora kuliko hizo anatumia wa Afrika takriban miaka 20. Lakini kwa mujibu wa kipimo alichonitumia, mstari wake hata kupungua haukupungua, hata kushuka katika kiwango kidogo, ilikuwa yote miwili imekoza. Akanitafuta, tukazungumza, akaanza kupata ushauri na mwongozo kutoka kwa TR Msigwa. Ndani ya miezi 6 mstari ule ulipotea na hadi leo ana furaha kubwa sana ndani ya miezi 6. Lakini ametumia dawa ambayo tunaamini ni za kisayansi zinazotolewa na wataalamu, tena si wa Kiafrika, maana wataalamu wa Kiafrika kazi yao wao ni kushauri na kukopi taaluma ya wenzao. Sijamuona mtaalamu Afrika tokea enzi za Mwalimu Nyerere amegundua kifaa kwa asilimia, yani amevumbua kitu fulani mwaka huu, anavumbua kitu fulani kwa kutatua matatizo yanayowakabili jamii yake ya Kitanzania au ya Kiafrika. Ni asilimia chache sana. Asilimia kubwa, hata akija profesa atakwambia tu tutumie dawa kutoka sehemu fulani, tutumie dawa kutoka sehemu fulani, taaluma imetoka sehemu fulani, kafundishwa. Ni sawasawa na mtu tu, ni dalali au mtu anayekopi na kupesti, basi hakuna kitu kingine ambacho anachoweza kufanya. Na utaambiwa ni profesa, utaambiwa ni msomi, ni tatizo ambalo lipo.
Si tunaamini tumeweza na tumefanikiwa kwa asilimia kubwa, na ndio maana tulikaribisha challenge. Hadi leo hatujapata challenge. Niliwahi kuitwa mimi na watu wa HIV, nilipofika nilichoka, nilifikiri kuna hoja si wakati wake leo, lakini kwa siku nitaongea historia ya TR Msigwa na utawala na wenye mamlaka husika, yale tuliyazungumza, muda sio rafiki. Muda ukiwa rafiki nitayaweka wazi ili uone tuna tatizo kubwa la namna gani katika wasomi wetu hawa wa ndani katika hizi nchi za Afrika. Tuna tatizo kubwa sana. Kama hatutaki kuliangalia tatizo la elimu, tutaendelea kuwa watumwa na tutaendelea kuwa akilikuambiwa na tutaendelea kuwa vibaraka wa kutumia product za kutoka nje ya bara la Afrika hadi kiama kitapofika, kwa sababu ya kutojitambua, udini, umimi ambao hauna kichwa wala miguu. Nilikuwa namsikia profesa mmoja, PhD mmoja samahani, kutoka Urambo kwa Tabora, na alitaka kugombea urais. Nilishtuka sana, nikasema je, huyu angekuwa rais ingekuwaje kama uwezo wake ndio huu? Kwa hiyo madhumuni ya mazungumzo yangu ya leo ambayo nitayatuma katika mitandao ya kijamii na nini, nilikuwa natizama changamoto. Kwa kweli changamoto ni ndogo sana na zina uwezo mzuri sana kutatulika, lakini kikubwa zaidi tuna tatizo kubwa la uelewa, kwa maana taaluma zetu bado ni finyu, lakini huenda kwa sababu ya maisha, huenda kwa sababu ya kuzongwa na mambo tofauti tofauti, tunakuwa hatuna muda wa kuchunguza kwa kina. Lakini mimi nimenufaika kitu kimoja, ni lazima kuwa na msimamo kwa kile ninachokitaka kukifanya, hasa kutatua tatizo la mtu. Ni lazima tukubaliane na lazima afate ule mstari. Kama hakufuata ule mstari, siwezi kupoteza muda wa kuendelea kushughulika naye. Nimalize nukta moja ya mwisho. Nina taarifa sahihi kabisa kupita wizara ambayo mimi naiamini, Wizara ya Afya yangu ya Tanzania, kwa unaweza ukaomba hospitali au mamlaka kama ya hospitali ili uweze kuweka dawa zako hospitali, ili uweze kuwahudumia unakwenda hospitali au pharmacy. Tunatafuta mtu ambaye tunaweza kufanya naye kazi, lakini hodari, makini, lakini si kwa vyeti vyake, hapana, kufata mwongozo tutakayompa. Huyu akiwa tayari, tunaweza kuanza kufanya kazi na ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tunajipanga katika hatua za mwisho mwisho kufikia malengo tunakusudia. Kwa sasa hatuna hofu, tunaamini tumewasaidia Watanzania wengi na tunaendelea kuwasaidia Watanzania wengi, isipokuwa hatujawa na timu nzuri zaidi inayoweza kuendana na kasi ya ukubwa wa tatizo jinsi ulivyo, na kwa uwezo wa Mungu tutafikia katika malengo tunakusudia, na tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kufikia katika malengo hayo. Mungu atusaidie na atusimamie ili tuwe. Na jambo lingine la mwisho, sisi hatudili na HIV tu, yale matatizo yote yanaambatana na mtu alioishiwa kinga, sukari na nini, na tutaanza kuonesha Mungu akipenda namna gani tunatatua matatizo ya sukari, kansa na kadhalika. Na imani ndani ya wiki hii Mungu akitujalia, tutaonesha kama nilivyoahidi, tutaonesha mtu wa sukari, na baada ya mtu wa sukari nitaenda kuonesha mtu wa nyonga, baada ya kuonesha mtu wa nyonga nitakwenda kuonesha mtu wa moyo. Baada ya moyo tutaangalia tena watu wangapi tena tuendelee kuonesha. Nilivyokwenda katika mkoa wa Morogoro kukusanya maoni na wale tuliokutana nao na wale tuliozungumza kuhusu hayo ambayo tuliyaona na tuliyaweza kuyatatua. Niwashukuruni sana wale wanaonitumia message kwa kuniuliza na kutoa challenge, nawapongeza sana kwa kazi hiyo, msichoke, endeleeni. Naamini jawabu sasa tunalo. Mungu atusaidie ili tuweze kufikia katika dhamira ya kuifanya Afrika isiwe tegemezi kwa kutegemea taaluma za wenzetu, na sisi tukabaki kuwa ndio mzee, kwa maana kuendelea kutumia products zinazotengenezwa na watu wengine. Na lazima tujue kitu kimoja cha mwisho. Dawa ni biashara kubwa sana. Dawa unapoleta ufumbuzi unakwenda kuua ufumbuzi uliokuwepo. Kwa hiyo vita na misukosuko ni mingi sana, lakini kwa sababu tunamwamini Mungu, tunamtegemea Mungu, tunaamini tutashinda kwa sababu tunafanya jambo la haki. Ndio maana mpaka leo TR Msigwa hakuna aliyeweza kumteteresha na hakuna nilokwenda kumwambia tusaidie kiasi fulani cha pesa Ili tuweze kufikia katika dhamira ambayo tunaoitaka. Tunaenda taratibu kwa umakini, tunaamini kwa uwezo wa Mungu tutafika tunapotaka kwenda. Kwa hiyo audio hii ni ndefu, lakini tutaikata, tutaituma kwenye namba zangu za WhatsApp, lakini dhamira ni kuuliza changamoto. Changamoto, tukusaidieje? Wapi umekwama? Ili nione na kusaidia ili uweze kuvuka hapo ulipokwama. Niwashukuru sana kwa kunipa ushirikiano wa kutosha. Naamini mambo yatakuwa mazuri zaidi katika kile ninachokusudia. Na dhamira inakusudia ni kutaka Waafrika wenzangu afya zao ziimarike, heshima yetu na utu wetu ubaki kuwa salama. Lakini tukiendelea kuomba, tukiendelea kutegemea na tukiendelea kuwaweka hawa ambao tunawaita ni wasomi, mtu anashauri tutumie dawa kutoka taifa fulani, ni aibu sana. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TRC. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja. Imarisha afya yako na dawa ya 4A9.